Ilikuwa siku ya Jumamosi alasiri hivi, wakati ambapo wateja humimika kwa wingi mkahawani humo. Punde si punde, vijana wawili ambao si wenyeji wa eneo hilo wakaingia ndani na kuagiza chai rangi ama kama wanavyoita chai ya mkandaa. Mhudumu fulani wa kike ambaye pia ni mfanyakazi wa mzee Kulastara akaharakisha kuwaletea chai. Na kama ilivyo ada, akawauliza, mngependa niwaletee kitafunio gani? Kwa hasira wakamjibu binti huyo, hatutaki maswali msichana, kwani wewe ni polisi? Basi mhudumu huyo akaamua kushika 50 zake na kuondoka unyounyo kama konokono. Mzee Kulastara alikuwa akitazama na kufuatilia mazungumzo hayo kwa umbali, ila alifunga kinywa chake na kuendelea na shughuli kana kwamba hakuna tatizo. Yeye ndiye mmiliki wa mkahawa na alikuwa na haki ya kumtetea mfanyakazi wake, ila kwa kukaa kimya aliashiria kwamba ni mnyonge na hana nguvu za kudhibiti utundu na ufidhuli wa vijana hao. Ama kwa kweli, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Tenge. Mzee Kulastara ni mtu aliyekula chumvi na amejionea mengi, ila haya yaliyokuwa yakiendelea mkahawani yalimfanya afe ganzi na akaduaa, kwa sababu alijua kwamba mambo yanaweza kutumbukia nyongo hata zaidi yasiposhughulikiwa upesi. Hivyo basi akamshauri Matano, ambaye ni kitinda mimba wake. Chukua simu umpigie Bitunda. Mwambie kuna vijana wanazua fujo hapa mkahawani. Matano akauliza, jamani baba, Bitunda akiniuliza tatizo ni nini? Nimpatie jibu gani? Mzee Kulastara akamjibu mwanawe, mwambie aje upesi mkahawani. Bitunda ni mama mwenye umri wa makamo anayesimamia masuala ya usalama mtaani. Ana tajriba na umaarufu wa muda mrefu katika masuala ya uongozi na kuratibu usalama mtaani humo. Wakaaji wengi wanampenda kwa ukakamavu na juhudi zake za kuhakikisha kwamba eneo la Tenge linasalia kuwa tulivu miaka nenda rudi. Mzee Kulastara hakuwa na shaka kwamba akiomba msaada kutoka kwake hatatamaushwa. Pindi hiyo mtumbwi ulienda Dungu Mweru. Matumaini ya kupata msaada kutoka kwa Bitunda yalikatishwa pale ambapo, kabla ya Matano kupiga simu, mvulana fulani aliingia mkahawani na kusema kwamba Bitunda amekufa. Kufikia hapa, mpenzi msikilizaji, labda unajiuliza nini kilichomua Bitunda na mambo yaliendeleaje? Tafadhali jiunge nami tena wiki ijayo tuendeleze sinema hii. Hadi juma lijalo, hii ni Swahili Sphere. Twasifia Kiswahili.